Kwaresma, ligi pekee kati ya Kaisari na Mungu. Mamlaka ya Kaisari hutoka kwa Mungu. Mamlaka ya Mungu na wateule wake haitoki kwa Kaisari. Lakini mamlaka zote za makaisari na zile za wateule wa Mungu hutoka kwa Mungu. Kwaresma ni kumbukumbu ya mgongano kati ya ubabe wa Kaisari na unyenyekevu usio na udhaifu ulioonyeshwa na Bwana Yesu. Njaa, utukufu na madaraka ni silaha kali watumiazo makaisari kudhalilisha nguvu ya Mungu. Watumishi wa kweli mnapewa notisi hapa. Siku 40 Bwana Yesu alishinda zile silaha tatu: njaa, utukufu na madaraka. Makaisari wakishindwa kuwapata watumishi kwa kutumia hayo matatu, huamua kutumia karata ya mwisho ambayo ni kaburi. Siku tatu tangu Ijumaa Kuu hadi Jumapili asubuhi, Yesu akashinda silaha ya mwisho, kaburi. Funzo kuu la Kwaresma ni kuwa kiumbe hakiwezi kuwa bora wala kuwa na nguvu kuliko Muumbaji. Hata kibinadamu, mbwa mlinzi akimzuia mwenye nyumba kuingia kwake hafai tena, anageuka kuwa mbwa mwitu. Katika mchakato wote wa Kwaresma, Bwana Yesu alifanya maandamano peke yake na akashinda. Thamani ya maandamano si wingi wa watu, japo wingi si wa kupuuzwa. Hata mmoja mwenye dhamira isiyoyumba anatosha kuandamana. Twende njia ya msalaba.